Katika masomo yetu siku ya leo, hasa somo la Injili, Kristo anamponya mgonjwa mmoja ambaye anamkuta nje ya hekalu, na mgonjwa huyu analalamika kila siku anadhulumiwa wakati wa kuchota maji wenzake, kwa sababu yeye ni mlemavu, wenzake watu wazima wanamzidi. Maji yanapokuwa yametoka kwenye kisima, birika, wanasema birika, wanamwahi kwenda kuchota. Kwa hiyo kila wakati amekuwa anadhulumiwa kwa miaka 38. Kristo kuna jambo anatufundisha hapa. Yawezekana hata wewe leo hii una mambo mazito ambayo umetembea nao kwa muda mrefu, iwe ni afya yako, iwe ni mahangaiko ya familia, iwe ni jambo lolote lile ambalo unakutana nalo. Leo Kristo anakuambia kwamba inuka, chukua godoro lako, nenda zako. Kwa maana gani? Kuna mambo ambayo tujaribu kufikiria, kumbe kuna mambo ambayo Kristo Mungu anatubariki hata sisi kutokujua, kwa sababu huyu mgonjwa hakumwambia Kristo niponye Bwana Yesu. Ni Kristo mwenyewe alimtazama akafahamu, akaona mahangaiko yake na akamuinua. Nasi pia tusiwe wanafiki, yani tusiwe wachoyo wa shukrani. Kuna mambo ambayo Mungu anatutendea hata tujamuomba. Weka jaribu kuangalia katika maisha yako ya kawaida, kuna mambo ambayo Mungu anakutendea hukuwahi kuomba, hukuwahi hata kushukuru, hata wakati mwingine hukuwahi kuwaza, lakini Mungu ameendelea kutunyanyua, Mungu ameendelea kutupa heshima. Kwa hiyo kumbe nafasi yetu nzuri zaidi ni ya kuendelea kumpa Mungu sifa. Na wakati wa Mungu ukifika, ndugu yangu, hata kama mtu amezuia namna gani, lengo la Mungu litatimilika tu. Na huruma ya Mungu na mapendo kwetu sisi ni kubwa sana. Na naomba tuwe na hii imani kwamba kumbe mara nyingi sana Mungu anatuambia tujitwike godoro letu tuendelee na maisha, kwa sababu hata si hatujui tunaomba lini, hata wakati mwingine tunaomba vibaya, lakini kuna mambo ambayo baraka ambazo Mungu anatupa. Hata wewe leo uliko hapa, inawezekana kuna mambo yametokea hata kazini kwako, kwenye biashara, kwenye nini, hata watu wengine ulikuwa hujui nani anayekuja ofisini kwako, nani anakuja kwenye biashara yako leo hii, lakini inawezekana umeuza vizuri, inawezekana umefanya huduma nzuri ya jamii katika kazi yako, katika nini, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua kukuinua. Kwa hiyo tupate huo ujumbe na hiyo ujasiri kwamba kumbe Mungu anatupenda hata jinsi ambavyo sisi wenyewe tunawezekana tujipende hivyo, lakini Mungu anatupenda kwa mapendo yake. Tuendelee kumwomba Mtakatifu Yosefu katika novena hii atufungulie mambo zaidi, lakini tuendelee kupata msaada wa Mungu katika maisha yetu.